Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 9 aya ya 35 hadi ya 38. Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, ni Jumapili ya 11 ya mwaka A wa Kanisa. Tumesikia sehemu ya Injili takatifu ya Jumapili hii. Katika mahubiri hii itakuwa ni sehemu ya kwanza na bado itakuja sehemu ya pili. Katika sehemu hii ya kwanza tunamuona Bwana Yesu akiwa anafundisha, anazunguka huku na kule, mijini na vijijini na kuponya watu. Lakini watu anaokutana nao Bwana Yesu wamechoka, wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Tukumbuke kwamba sisi sote kanisa linatufundisha tumeumbwa na kuletwa duniani na Mwenyezi Mungu kwa lengo kwamba tumjifunze Mwenyezi Mungu, tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho wa yote tuweze kufika mbinguni. Lakini ukweli ni kwamba haiwezekani kwa mtu aliyechoka, mwenye njaa na kiu, amekosa matumaini, asiyekuwa na umoja, wametengana au mawazo yake hayana ushirikiano, akaweza kumjifunza Mungu, akamjua, akampenda, akamtumikia vyema. Na kwa sababu hiyo mtu aliyechoka na kutawanyika hawezi kabisa kwenda mbinguni, kwa sababu hawezi kutimiza masharti ya kwenda mbinguni. Ndiyo maana Bwana Yesu anawaonea huruma watu wanaowaona, maana anaona watakufa, hawawezi kufika mbinguni, na wakifa hawawezi kufufuliwa, maana hawawezi kumjifunza Mungu wao, hawawezi kutimiza masharti ya kufika mbinguni. Katika kuwaonea huruma kwao anasema mavuno ni mengi, yaani hao watu wanaowaona ni mavuno ni mengi, lakini watendakazi katika mavuno ya Mungu ni wachache. Ni nani sasa atakayekwenda katika shamba la Mwenyezi Mungu ili kuvuna, yaani kuwaletea watu hawa tumaini, kuwapa nguvu, kuwatia umoja, kuwatia nguvu, kuwatia moyo na kuwapa mbinu za kushikamana ili wawe wamoja, waweze kusafiri pamoja, kusaidiana na kupelekana kwa Mungu Baba yao? Kristo Yesu anasema watu hawa wanahitaji mchungaji, lakini mchungaji wa namna hii sio rahisi kumpata, kwa maana mchungaji mwema hutoka kwa Mungu. Ndiyo maana anawaambia wanafunzi wake kwamba mwombeni basi Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lao. Kumbe kwa maneno hayo Yesu analiagiza kanisa ili iweze kupata wafanyakazi walio wema, watakaoitenda kazi ya Mungu, watakaowatia watu nguvu, watakaowaletea umoja na mshikamano. Maana umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Atakayewaondolea udhaifu ili wawe salama wanaposafiri kuelekea kwa Mungu wao, ni lazima waombe ili mchungaji huyo atoke kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe wapendwa ndugu zangu, leo tunaalikwa kuomba kwa ajili ya mito mitakatifu ya upadre. Uvivu na uzembe wa kusali na kuomba kwa ajili ya miito umetupelekea kupata wachungaji ambao wanafanya mambo yasiyompendeza Mungu.
Kwanza, wachungaji walio wengi wanapendelea mijini tu, hawataki kwenda vijijini. Na tumesikia Kristo alikuwa akitembea pote mijini na vijijini. Pili, wanahubiri mapepo, magonjwa na vitisho badala ya kuhubiri habari njema ya ufalme. Kwa hiyo hawahubiri yale waliotumwa na Mwenyezi Mungu, bali wanahubiri maslahi yao wenyewe. Wanawabebesha watu mizigo badala ya kuwapunguzia mizigo. Wanawasababisha watu kuwa wagonjwa zaidi badala ya kuwaponya. Maana hiyo ndiyo kazi ya mchungaji wa kweli wa Kristo. Wanawapa vitisho na hofu badala ya kuwatia nguvu, kuwaondolea hofu ili waweze kumjua Mungu wao, kumpenda Mungu wao na kumtumikia vyema Mungu wao. Wanajihubiri wenyewe badala ya kuhubiri habari njema ya ufalme ambayo ndiyo huwaokoa watu. Kwa sababu hiyo watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa, maana hakuna wachungaji wa kufaa wa kuitenda kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa tunakosa wachungaji wa namna hiyo, ni lazima tujilaumu wenyewe, maana tumezembea katika kuomba na kusali wachungaji wema. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Msifu Yesu Kristo.